Na najua watu wangu wamenimiss sana, sijafanya shows makorona na nini, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia akaturuhusu sasa. Chapeni kazi, kweni makini. Tunaanza na watu wetu wa Kigoma. Tutakuwa Kigoma tarehe 31, tutakuwa na King Kiba kule tunakiwasha.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So watusubiri.
That's nice.
Oh yeah. Na
Yes.
Okay.
mlikutana Dodoma nadhani na AliKiba, na hence tukaona upo moja kati ya wasanii ambao utaenda naye Kigoma.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mna story before kabla ya kukutana pale Dodoma?
Yeah. Mimi unajua kuna siku nilikaa, kuna mtu nilikutana naye msanii mwingine. Nimekutana na Will ya jana juzi, akanichangamkia kishenzi na nini. Nikasema kumbe sisi wasanii sisi ni family. Hata kama tutakuwa hatujawahi kuonana, lakini tunajua wote sisi tupo kwenye sanaa, ni ndugu. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye kama anajua tu kupiga story, nikawa nimefurahi. Lakini hata Ali pia ni hivyo hivyo. Mara ya kwanza kukutana naye alinichangamkia nini, unafanya kazi nzuri na nini, na asha kuniongelea kwenye interviews na vitu kama hizo.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata mara ya kwanza kukutana naye nini, haikuwa kwa ajili ya hii show, tumeongea vitu vingine viwili vitatu, tukaja kukutana naye tena, kukutana naye tena, tukaja kukutana naye Dodoma tena.
Oh yeah.
Then baadaye ndo ukaja sasa mchongo wa Kigoma.
Kigoma sasa. Any collabo?
Na baada ya hapo
Any collabo wewe na ya mshaongea kuhusiana labda mwingie studio mtengeneze kitu wewe na Kiba?
Mimi nafikiri ni kitu ambacho watu wa Tanzania na wana Afrika Mashariki na dunia nzima inasubiri kuona Marioo anafanya nani wimbo. Lakini niseme tu kwamba hii nilikuwa nimewaahidi kwamba nawaletea ngoma mbili ambao wananionea na Tikisa, nishaleta tayari, na hizi ndo zitakuwa nyimbo zangu za mwisho kwa sasa hivi kwa kutoa mimi mwenyewe.
Oh yeah.
kama solo.
Kama solo.
Yes, kama solo. So zinazokuja nyingine zote atakuwa makolabo nini
Makombinenga.
Kama miezi mitatu, minne, mitano nyuma, ulikuwa baada ya project yako ambayo ilipita kabla ya hizo mbili ambazo umezitoa, ulikuwa utoe collab yako wewe na Harmonize na plans zote zilikuwa tayari zimekamilika.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui ni kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati na inasemekana hiyo collab haipo tena. Kuna issue gani ambayo imetokea hapa katikati kati yako wewe na Harmonize?
Ndo sasa nikizungumzia kwamba sasa kuanzia sasa hivi naweza nikazitoa hizo, ndo sasa hapo inabidi watu wasubiri waone nitatoa ile na Harmonize, au nitatoa ile nimefanya na Nigeria, au nitatoa na ile ya Ghana, au nitatoa na ile ambayo nimefanya kama mkubwa kutoka hapa Tanzania, au na sister kutoka hapa Tanzania na vitu kama hivyo.
Skills.
Kwa hiyo zote hizo ndio collab zenyewe, na hata management yangu ndio ilikuwa inataka pia hiyo nyimbo itoke, lakini mimi nikasema ni kila siku wanaambiaga tukiwa tunafanya vitu kwa hatua, nafikiri tutakuwa na uhai mkubwa sana kwenye hii game kuliko kufanya fanya tu vitu tunafanya fanya.
Oh yeah.
Tufanye vitu kwa hatua. Kwamba sasa hivi mimi naamini kabisa kwamba watu wanasubiri kuona mimi namshirikisha nani, collab nafanya na nani.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni wakati sahihi kuleta hata ngoma na Harmonize, kuleta hata ngoma na AliKiba, kuleta ngoma hata na Diamond, kuleta ngoma sijui na Joe Boy, sijui na nani na nani na vitu kama hizo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sina tatizo lolote na Harmonize, nafikiri tuko sawa na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi sijagombana na msanii yoyote na wala mtu yoyote kwenye hii industry.
I like that.
Nice, nice.
So let's go kwenye ngoma ya pili. Ni ngoma gani?
Sasa hii ndo itakuwa hiyo cover ambayo pia haiko mbali sana na mimi kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeshiriki kwenye uandishi. Inaitwa Unaniweza ya Jux.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Let's go.
Nasta. Pindi ukicheka we, mi moyo unanitabasamu, huwa mwenye kujisi mororo, na ukilia we hata kula nakosa hamu, huwa mwenye kujisi dororo. Uwepo wako we na mie, we na mie, ukiwa karibu na mie najiona bora, lakini ukiwa mbali baby baridi linachoma. Uwepo wako we na mie umetia furaha. Pindi ukicheka we mi moyo unanitabasamu, huwa mwenye kujisi mororo, ila ukilia we hata kula nakosa hamu, huwa mwenye kujisi dororo. Ukiwa karibu na mie najiona bora, lakini ukiwa mbali baby baridi linachoma. Uwepo wako we na mie umetia furaha, wewe ndo daktari dali nikitaka kupona. Unaniweza weza, unaniweza weza, yeah.
Unaniweza weza. Unaniweza weza.
You already know, huh?
Nasda.
Yeah.
We.
Guys,
Unaniweza weza.
Unaniweza weza.
give it up for Marioo, boys and girls, ladies and gents.
Oh!
You know.
Unaniweza weza.
You already know.
Alright, tuache kwanza wewe.
Unajua Nasda nilikutana naye hapa hapa.
Eh.
Ah, lakini Nasda mbaya sana.
Ah, Nazwa mtumbadi wewe.
Ah, Nasda mbaya kabisa.
Ametisha sana.
Oh yeah, you already know. Eh bana, umechinja sana, umeshinda sana. Uliipeni ngoma, right?
Yeah.
Uliandika hii hapa ngoma.
Yeah, niliandika na nashukuru pia kwa sababu Jux amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni watu ambao wanatamani Watanzania au watu wengi wajue nini kipo ndani yangu zaidi. Ndio maana wakati mwingi anakuwa ananiongelea na vitu kama hivyo, na nashukuru pia kwa kushiriki kufanya naye kazi.
Oh yeah.
Oh yeah, kizazi
Oh yeah.
Nice.
kabisa. Inaonekana hapa karibuni, hivi karibuni umepitia mambo mengi sana kwenye muziki. It seems like kama vile kuna vitu ulikuwa unapitia kwenye muziki, vingine labda ulikuwa upendi kuviongelea, lakini ni kama vile kuna issues ambazo ulikuwa unaziface kwenye music na zingine zilikuwa zinakukosesha raha, furaha na vitu vya namna hiyo. Na mashabiki sometimes wanaweza kuwa wana demand kazi, wana demand kuona vitu vinatokea, lakini hawajui nyuma ya pazia kuna vitu gani. Na wao wana haki ya kufahamu msanii ambao wanamfuatilia, wanamshabikia, at least kujua kama vitu ambavyo wao wangependa kujua. Kuna issues zozote zile ulikuwa unaziface kwenye mziki ambazo kuna mipango yako fulani ilikuwa inakwama kutokana na hizo issues, na unaweza ukazishare hapa?
Mi kwanza kabisa narudi tena kwenye kuwashukuru wa mashabiki na wadau na media kwa support kubwa ambayo nimekuwa nikipata, kwa sababu mimi naamini kwamba nimetumia muda mwingi, yani nimetumia muda mwingi, jasho na damu kwenye kutafuta jina, kwenye kutafuta watu wamjue Marioo ni nani. Ndio maana nimeandikia watu manyimbo nini, sikuwa nalipwa, lakini nimefurahi kwa sababu naamini nilichokuwa natamani kulipwa nimelipwa. So nilitumia muda mwingi sana kwenye kutafuta hii kitu, lakini nashukuru baada ya watu tu kwanza kunijua, sikutumia muda mwingi sana watu kunipatia heshima na kuona kwamba Marioo ana kitu na anatakiwa kupatiwa support na tunampenda na Marioo ni superstar sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na kiukweli kabisa changamoto zimekuwa ni nyingi, na mimi naamini changamoto ziko sehemu zozote. Hata kwenye kazi yangu zamani nilipokuwa nafanya kulikuwa kuna changamoto nyingi nazozipitia. Kwa hiyo sidhani kama zina ukubwa huo mpaka nikaanza kuizungumzia bwana kuna changamoto fulani nilipitia au kuna hivi na hivi nitakufanya haijakuwa sawa. Naamini kwamba kila kitu kimeenda sawa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia mimi zamani nilikuwa napitia changamoto kubwa sana. Kazi yangu ile ya welding mimoto nini nilikuwa naungua, sometimes nyundo mara nimejigonga. Kwa hiyo changamoto za huku pia kama zimekuwa hazinishtui sana, japokuwa ni kubwa. Lakini mimi naamini tuko sawa sana, na kiukweli niwapongeze na niwashukuru kwa support ambayo mmekuwa mkinipatia.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Yes.
Kizazi kabisa.
That's what's up.
I like that one.
Mimi nataka nifahamu kwamba kipindi ambacho unawaandikia watu bado hujatoka, unakuwa ni mwandishi tu, ni nyimbo gani ambayo uliandika ukasema kwamba unamkabidhi msanii, unatamani bwana hii ingekuwa ni yangu, afu kamkabidhi yule msanii ameenda kuimba hakuitendea haki?
Yeah. Mimi tabia yangu ilikuwa nilikuwa napenda sana kufanya mwendelezo toka zamani mpaka sasa hivi. Na kwa mfano naweza nikaingia leo studio kuandika nyimbo yangu ikawa kali kinoma, alafu kesho akani approach labda Nandy au mtu yoyote nimwandikie wimbo, basi na ile roho ya kutamani kufanya kitu kikali kuliko jana. Hata kama jana nimejifanyia mimi, leo namfanyia mtu mwingine. Kwa hiyo mara nyingi chochote ninachomfanyia mtu na huwa nazingatia kwa nahisi kabisa nasema hii ni kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo sikuwahi kuona labda ngoma imehiti au vipi nikawa natamani kama ingekuwa yangu. Kwa hiyo naamini kwamba zangu ndo deserve kuwa za kwangu, lakini pia nilizoandikia watu ni za kwao, na sijawahi kutamani kwamba ngoma ingekuwa ya kwangu. Ndio maana mimi nyimbo nyingi hata nilizoziandika hata kuziimba siziwezi. Yaani sijui kuziimba.
Du.
Nimefanya nikawaachia wakaendelea na mishimishi zao nyingine. Yaani ni nyimbo chache sana kama ya Jux ndio na kidogo naiweza kuimba, na kwa sababu ni ya juzi juzi. Lakini kuna nyimbo nyingi ambazo mimi nimeziandika sijui hata kuziimba.
Du.
Oh yeah.
Yes.
So tunaenda kwenye ngoma ya tatu, au sio? Ni ngoma gani?
Yes.
Mimi nafikiri ngoma ya tatu, najipakulia minyama tena. Hii inaitwa Aya, na kwa mara ya kwanza Nasda naipiga hapa, tunaimba taratibu kabisa.
Oh yeah.
Sawa.
Yes. Yeah. Kusema kwamba na bahati mbaya ama nyota imefifia, naona sio kweli kila siku mimi. Ndo kusema kwamba na bahati mbaya ama nyota Imefifia, naona sio kweli, kila siku mimi ndo naumia. Ina maana penzi ingekuwa chombo cha usafiri, ningekosa hata sehemu ya kusimama. Ningewezaje, tawezaje? Au labda mapenzi hufaa kwa matajiri, afu mimi hapa sina maana. Santanzaje, tanzaje? Inawezekanaje nikose kufurahi siku zote nazoishi na uhai? Najua Mungu hapendi walimwengu mna visa. Nikisema nyage nitakuwa na jiragai, moyo utakuwa bado na ndai. Acha niweke imani, ipo siku nitaridhishwa. Nasda we. Haya. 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 Twende volume.
Hiyo sauti inatosha.
Haya.
Ah,
Dun, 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 dun.
Haya. Na sinachomaanisha mnakijua, kwa kosa mapenzi na ntesa. Sawa na kuwa nayaona, sambona nazidia. Nachomaanisha mnakijua, upweke unantesa. Afu nakuwa naona, sambona na enjoy. Ingekuwa gambe ndo dawa ya mawazo, ningekunywa nilewe. Nilewe, nilewe. Inawezekanaje nikose kufurahi siku zote nazoishi na uhai? Najua Mungu hapendi, hapendi. Kisema niage nitakuwa na jiragai, moyo utakuwa bado na ndai. Acha niweke imani, ipo siku nitaridhishwa. Pam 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 pam. Haya. Hey. Haya.
Jamani, ndevu zake.
Haya.
Dun, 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 dun.
Haya.
You already know. Give it up for Marioo, boys and girls, ladies and gentlemen.
Tuachieni tunaoimba karaoke bwana.
Hey.
C'est bien, c'est bien, Marioo, c'est bien, Marioo, c'est bien, Marioo.
Wow. Marioo sijui ni kwa nini anapenda sana ngoma za kuumizwa. Unajua cover ya kwanza akafanya ni ngoma fulani hivi ambayo mwanaume fulani hivi katendwa, lakini ndo hana jinsi atafanyaje. Hii tena yale yale bado anaendelea kuumizwa kwenye mapenzi. Marioo, kuna shida gani kwenye mapenzi? Una shida gani kwenye mahusiano?
Hapana, sina shida yote kwenye mahusiano. Na kwa mfano ukisikiliza hata EP ya Zuchu, ngoma zote za mapenzi, haujawahi kujiuliza kwa nini?
Lakini kuna raha mle, kuna kusamehewa mle.
Sasa raha, hata mimi mwenyewe nina raha sio ya kuumizwa na si
Tikisa.
Marioo analia sana.
manyaku, si matikisa. Lakini hizi ni moja kati ya nyimbo ambazo huwa zinapendwa sana. Unajua ukitengeneza nyimbo kama hii, na niwaambie tu kutengeneza nyimbo kama hii ni kazi sana, kwa sababu mpaka iwe nzuri, hata kama umeandika maneno mazito lazima iwe na feel.
Watu wanaachwa kila siku.
So ni nyimbo ambazo zinaenda kuingia kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo watu wanakuhesabu kati ya moja kati ya wasanii ambao wanawapenda kwa sababu huwa unawagusa. Kwa hiyo ndio maana nakuwa napenda kutengeneza mara kwa mara, hata kama nitaruka kidogo nakuja kwenye tikisa tikisa au auwe sijui nini, nitarudi huko kwa sababu naamini hizi ndio nyimbo ambazo watu wanazipenda na ndio nyimbo ambazo napataga comment kwamba da bwana umeniimbia mimi, na mimi najisikia faraja sana kuona nimemwimbia mtu au nimeingia kwenye hisia za mtu moja kwa moja, japokuwa hajawahi kunihadithia chochote kuhusu yeye.
Unawalenga.
So mimi pia nazipenda hizi na kuna watu wengi wanazipenda hizi ngoma, hata kaka zetu. Mimi napata comment nyingi kutoka sehemu, comment mbalimbali kutoka sehemu za watu wakubwa mbalimbali. Wanapenda pia mimi nikisound hivi, nikiimba hivi, na hata mashabiki zangu.
Oh yeah.
Japokuwa nimepata comment nyingi pia, Marioo tunataka kuona unabadilika, si unatoa sound nyingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kwenye muziki wangu. Kufuatilia Dakugumu nilivyoanza nayo, nikaja kutoa sijui yale ikawa tofauti, Manyako ikawa tofauti na hizo, sijui Funanya ikawa tofauti, Waue ikawa tofauti, sijui Raha tofauti. Kwa hiyo sijui Anyinya. Kwa hiyo mimi naweza kucheza kila sehemu, lakini binafsi mimi mwenyewe napenda nikiimba hizi nyimbo.
Na okay.
Oh yeah. Hiyo ndo comfort zone yako, au sio?
Yeah.
Kizazi kabisa. So anything you wanna share with the fans real quick, na kama kuna chochote pia ambacho ungependa kukibreak.
Nafikiri kubwa ndo hizi kazi zangu mpya ambazo nimezitoa. Nilikuwa nimeahidi kwamba nawaletea madude mawili.
Na unaona hata nyimbo zangu mbili zenyewe nilizotoa, nimetoa ya kulia, nikaja afu nikaleta na hii sound nyingine ya furaha.
Na furaha tena ya
Kwa hiyo nafurahi na nashukuru kwa mapokezi. Mapokezi yamekuwa ni makubwa huko mtaani na kwenye chati tofauti tofauti huko. Sisi tuko sehemu nzuri kwa sababu hizi sound ambazo tumezileta sasa hivi na support kubwa ambayo kutoka kwa media na mashabiki. So mimi nawapenda sana, nimefurahi. Na niwaambie sasa hivi mzigo upo kwenye platform zote, kila sehemu.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanaweza katembelea pia kwenye page yangu Instagram ambayo ni Mario_tz. Kwenye bio pale kuna link, unaweza kwenda YouTube. Lakini waendelee kunisupport kwa sababu nimejipanga vizuri pia. Kwa mwaka huu yapo majambo mengi makubwa pia nitafanya kwa sababu mwaka haujaisha bado, lakini kwa mwakani pia kuna vitu vingi vikubwa zaidi, na naahidi hata album yangu ya kwanza pia itakuja kutoka mwakani kwa sababu
Inshallah, inshallah.
inshallah.
yes, naamini kwamba album ni kitu kikubwa na ni heshima kubwa kwenye muziki. So mwakani nitadondosha album yangu, lakini mwaka huu kuna kitu kikubwa nakuja kukifanya pia kwa watu wakae karibu na mimi, na nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu hata mimi mwenyewe, yani sio mimi tu, ndio maana unakuta hata sasa hivi nyimbo zimekuwa ni nyingi sana, wasanii wamemwimbia sana mzee kwa sababu tumeguswa. Binafsi mimi nimeguswa na alivyofanya kwa kipindi cha miaka 5.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimeona kama nitakaa sitamwimbia Magu, sitamwimbia mzee wangu rais wetu, nitakuwa da sio sawa, kwa sababu alivyofanya katustaajabisha, na kiukweli tunafurahi na tunampenda sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Kizazi kabisa.
Yes.
Wish you all the best, au sio? Guys, we signing out.
Asante sana.
Tulikuwa tuko na Marioo right here kwenye The Switch. Mimi ni the MVP, half man, half amazing. Lil Omi, nilikuwa niko na yule girl with Morento right here.
I'm a girl.
Young King Ray Mshana Pa.
You already know. Pia Nasda alimjoin Marioo kwenye live flani vya kizazi.
As on the bed.
Bye.
One and Twos mkali DJ.
Kid Lex.
Kid Lex.
Amechinja sana, ameua sana. Shout out to Alan Donna the producer, Nick Mills, Derek Highness.
Amani Madebe, RJ the DJ, Well Beat
Oh yeah. Na me.
All day.
International, and all the people.
Shout out kwa washikaji wa Dodoma 104.1.
Doma.
So watu wanaendelea kuenjoy na muziki mzuri.
Oh yeah.
Haya bana. Tutafanyaje tena?
Aya.
Yote heri bana.
Din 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 din.
Vipande pale.
Hi.
Have a nice time guys, enjoy.